Kwingineko, baraza la maimamu na wahubiri nchini CIPK linaitaka serikali kuwachukulia hatua kali za kisheria maafisa wa usalama ambao walihusika katika mauaji ya waandamanaji. Vilevile maimamu hao wakiongea mjini Kakamega wakiongozwa na mwenyekiti wa kitaifa wa baraza hilo Sheikh Abdallah Ateka, wamesema inasikitisha kuona watu wakiuawa na wengine kutekwa nyara. Maimamu hao pia wamesema wanaunga mkono pendekezo la kuwepo kwa majadiliano ya kuleta uwiano baina ya vijana wanaoandamana na viongozi wa serikali ili kurejesha hali ya amani na utulivu humu nchini.
Fanya kazi kuhakikisha kwamba maandamano ya vijana inaenda kwa njia mzuri, wale ambao watakuwa shuleni pia shule wanasoma kwa njia mzuri, mtu akienda hospitalini anaenda kwa njia mzuri bila kusumbuliwa, kuhakikisha kwamba yanakuwa ni maandamano ya amani, na wenye kusafiri pia wasafiri bila magari yao kufanya nini, kuhujumiwa au kuweza kupigwa mawe. Sheria ifanye mkondo wake, wale ambao wamedhulumiwa haki waweze kupata haki yao, na kama kuna wale ambao walishirikiana nao watafutwe, wahakikisha kwamba pia nao sheria inachukua mkondo wake, sio mambo ya kungoja tena. Kama ni hivyo, polisi ifanye kazi yao. Na pia hapo pia tulivyozungumza, tuliona kwamba jana ule mkuu wa polisi alihakikisha kwamba amepeana transfer kwa wale watu ambao Kware. Maana yake ni jambo la kusikitisha, miili inatupwa hapa na kituo cha polisi hapo karibu, lakini hakuna jambo ambalo linafanyika. Sasa kazi yao ni nini? Hawana nini za kutosha? Na kama hawana, mbona wasizungumze kwa serikali wakaweza kupewa vifaa vya kutosha kuhakikisha kwamba raia wa Kenya wanaishi kwa njia ya usalama na amani, na kila mtu ana haki yake mpaka kuishi kwa muda ambao Mwenyezi Mungu alimwezesha kufanya kuishi duniani ndio aondoke, sio kukatiziwa maisha yake.
Na mtazamaji, juzi Jumanne kulishuhudiwa maandamano ya kupinga